Shalom, shalom, shalom. Na Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, mwana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wenye tuko safari moja, kwa jioni ya leo nimekuja niwafundishe kutofautisha mafundisho yanayotoka kwa Mungu aliye hai na mafundisho yanayotoka kwa binadamu. Munisikilize vizuri. Binadamu, wanadamu, tunaitwa binadamu kutokana sisi tumetoka kwa Adam, wana wa Adam, binadamu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, unapofundishwa na wanadamu kama wewe, wanahitaji kulipwa, wanaweka mshahara mbele, wanaweka kulipwa mbele. Yule aliyetoa hela ili afunzwe, sasa wewe kukufundisha kile alichofunzwa lazima umulipe. Hakuna mafundisho ya wanadamu kwa bure jinsi walivyo. Wengi wanaweka tamaa ya fedha mbele, wanasema ya kwamba nimesoma, nimetumia muda wangu, sasa na wewe lazima utumie muda wako au unilipie muda wangu niliyotumia. Sasa kuna wengine wanaofunzwa na ma-alien, majitu, ma-alien. Nchi nyingi zinafundishwa na ma-alien, na ma-alien vina nguvu za kishetani, sio havitumii nguvu za Mungu, hapana. Naongea hivyo kwa sababu ma-alien mengi ndio amejenga ile minara ya Egypti, sijui wapi. Hadi leo watu wengi hawajui vimejengwa na wakina nani, wanasema ni watu wa zamani. Ni hayo ma-alien. Na ili viwafundishe binadamu walipewa mikataba, yani walipeana mikataba. Sasa wale waliofunzwa na ma-alien, ili wewe wakufundishe, lazima uwape kitu, lazima uwalipe. Na unapotoa hela watakufundisha kweli kweli, na watakufundisha vizuri, watakufundisha kwa upendo, kwa furaha. Munisikize vizuri. Hao ni mafundisho ya binadamu. Mafundisho navyo ni viumbe, ma-alien ni viumbe. Sasa mafundisho ya Mungu aliye juu mbinguni, sasa munisikilize vizuri kwa makini. Mafundisho ya Mungu aliye juu mbinguni sio mafundisho ya kukufurahisha wewe. Ni mafundisho anayeumiza moyo wako. Na moyo wako unavyoumia ndo unakuwa kiimani. Munisikilize kwa makini. Mafundisho ya Mungu aliye juu mbinguni ni mafundisho yanayoumiza moyo wako. Na moyo wako unavyouma ndo una focus kumjua Mungu sana. Unajua, siku moja Mungu aliye juu mbinguni aliniambia kwamba kuna muda anaachia shetani ajaribu kondoo zake. Sio Mungu anayekujaribu wewe, unajaribiwa na shetani, lakini ameruhusiwa na nani? Na Mungu. Sasa unavyokutana matatizo, hayo matatizo atasababisha wewe umkumbuke Mungu. Kwa sababu bila matatizo, Bila kupitia changamoto vitakuwa vigumu kumkumbuka Mungu. Sasa Mungu anakuacha, na hayo ndo mafundisho. Wazazi wako watakutenga, marafiki zako watakutenga, ndugu zako watakutenga, mme wako, mke wako watakutenga. Utajikuta umekosa sehemu pa kukimbilia na utaumia kweli kweli, lakini hilo ni somo ili ujue ya kwamba umetoka ndani ya mama yako, uko peke yako. Hata mapacha wanavyozaliwa, mmoja ndo anaanza, mwingine anafuata. Umetoka ndani ya mama yako uchi, hukuja na kitu chochote, na yule amekuzaa alizaliwa vile vile. Sasa ndo maana wanavyokugeuka wote, unabaki na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unabaki na Mungu. Unisikilize vizuri kwa makini. Sasa hapo unavyozidi kupitia matatizo, changamoto, ndo unazidi kusoma dunia tunayoishi. Binadamu wengi hawajui dunia tunayoishi jinsi ilivyo, lakini unavyopitia changamoto, majaribu, dunia utaielewa na utaijua kweli kweli. Sasa usitegemea kwamba mafundisho ya Mungu yatakufurahisha wewe, eti utakuwa unasikia amani, furaha. Hapana, moyo wako utateseka kweli, moyo wako utatembea na vidonda, lakini roho yako itabaki kumtafuta Mungu, kumlilia Mungu. Sasa kwa wale hawapitii matatizo, wale hawapitii changamoto nyingi, ni wajinga. Na nitawaambia kwa nini nimesema hivyo. Ni wajinga, hawana akili, kwa sababu watategemea mafunzo kwa watu wengine, na hayo mafunzo wanategemea kwa watu wengine, watajiwekea kwamba lazima nilipe ili nifunzwe. Watu wengine hawatapata muda wa kwenda kusoma, kwa sababu wanasema kusoma lazima nilipie, lakini Mungu anakufundisha kwa bure na anakufichulia vitu vingi. Unavyozidi kuvumilia ndo unapata elimu nzuri. Sasa watu wengi wakiteseka, wengi unakuta wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wengi wanakimbilia kwa wachungaji, eti ndo suluhisho. Unaweza kukimbia kwa mchungaji, kwa mganga wa kienyeji, ikashindikana, kwa sababu ni mafundisho ya Mungu, anataka we ujifunze. Na unavyopitia changamoto kama hizo, cha kwanza utajua jinsi gani ya kuishi na watu. Cha pili utajua jinsi gani ya kuishi hapa duniani. Lakini kama hujapitia changamoto, mafundisho ya Mungu vitakuwa vigumu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wajinga hawaamini ya kwamba Mungu yupo. Kuna wajinga na kuna hawana akili. Sasa ndugu zangu, ninyi mnaopitia changamoto nyingi, nadhani hakuna mtu anaweza kuniambia ya kwamba amepitia changamoto kunishinda mimi. Mimi nimepitia changamoto nyingi. Mimi navamiwa na familia nilikuwa nategemea. Mimi nimevamiwa na wanawake nilikuwa naishi nao. Mimi navamiwa na baadhi ya majirani na marafiki.
Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hajanitenga. Sasa na wewe unapopitia changamoto, mfuate Mungu kweli kweli. Hayo ni mafundisho, na unavyozidi kuvumilia ndo kujazwa nguvu na uwezo wa kusaidia watu wengine. Nilivyovumilia hadi leo navumilia, ndo maana nimepata huu ujasiri, nguvu nazotumia kusaidia wengine. Sasa kuna mafundisho ya Mungu aliye hai na mafundisho ya binadamu. Mungu anakufundisha kwa bure, lakini wewe ni mtu mwenye roho wa kuvumilia, kwa sababu haya mafundisho ndugu yangu ni mazito, yanakuumiza, unalia, unatoka makamasi bila kupigwa. Hayo ndo mafundisho ya Mungu tunayemwabudu, Mungu aliye hai. Hata na Yesu Kristo alisema ya kwamba sijakuja kwa amani, no, sijakuja kwa imani au kwa upanga. Sijakuja kwa imani au upanga. Mafunzo ya Mungu aliye hai ni magumu sana na ni mazito na yanauma. Sasa watu wengi wanasema, oh, mimi nampenda Mungu, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Na waangalia nikasema, wewe ungekuwa umefunzwa na Mungu, hungekuwa unajiweka juu, hungekuwa unajipandisha, unajipatia vyeo, ungenyenyekea, ungejishusha. Watu wote waliofunzwa na Mungu aliye hai nadhani watanielewa, wataelewa pointi zangu. Kwa wale waliofunzwa na Mungu aliye juu mbinguni, sio wale waliofundishwa, wamefundishwa na binadamu wenzao, wale waliotolewa hela wanakuambia neno hili uliseme, lingine usiliseme. Nadhani watanielewa. Haya ndio nilikuwa nayo kwa mtu yote amenisikiliza na kuyaelewa na kuyafanyia kazi, na Mungu awabariki.